Piga makofi kwa Yesu. Yesu, alafu mama Madepo, nikiwaga nasimulia hapa, watu wanaona na kama nawatania, siyaoni. He? Leo mchana nikafuatwa, baba, kuna kitu. Nini? Mtu kaja Chalinze imekufa. Mfuateni maziko. Mwenye kanisa yuko huko, mpelekeni apambane wake. Mpelekeni. Kaja huko maziko. Sasa nataka niulize swali. Piga makofi kwa swali, kwa sababu hata msiposema nitaliuliza. Swali, mama umemuombea, si ndio hivyo? Testi ni wapi? Kuna magonjwa mengine kuyaombea ni mtihani. Yule kijana hajaoa, hana mke, aya amefika sasa, imeamka, anatestia wapi? Aya. Kuna maombi mengine ni magumu. Kuna magonjwa ukiletewa kuyaombea unahitaji uwe na confidence. Inabidi umuombee kama yule aliyeombewa na Yesu amekamatwa, alafu wanamwambia amezini. Sasa wanatakiwa apigwe. Yesu alipiga mahesabu jinsi ya kuombea yule mtu ni ngumu. Ni ngumu. Kuna maombi mengine uombe kama kwa Yesu. Ukimaliza kumwombea akapona, unatakiwa utafute kofuli ya kumfunga ili asije akatesti. Yesu anamwambia yule mama, anasema, na mimi sikupigi mawe, lakini nenda usitende dhambi. Kwa lugha nyingine, ukitenda wanakupiga mawe. Kwa hiyo na hawa ulitakiwa wafunge kamba. Awaambia nimeshawaombea, sijui mlienda kwa mtu ama imekufa yenyewe. Ni makosa. Siku kigusa wa kike asiwe mkeo, ndo inakufa, hutoiona tena. Hata kama haitakufa ataondoka, naamini ita. Sasa inabidi umwambie akutembelee tena, uendelee kumwambia, kwa sababu imani huja kwa njia ya kufanyaje? Unamwambia nilikuambia siku kitesti, mimi ndo mchungaji na nimeonyeshwa. Hata kama hujaonyeshwa, inabidi utengeneze mazingira ya kuonyeshwa. Madam, si umeiona imekufa? Kwa hiyo unatakiwa umwambie, umtengenezee mazingira kwamba asije akaenda alafu akaenda na kutesti sasa, na anatestia kwa mwanao. Unaweza ukaombea mtu akaja akakutana na wakwako binti yako na nako anaenda kutesti. Sasa itakuwaje hapo? Usitumike nje ya nini? Muombe Mungu hilo jambo. Na hata kama ulikuwa hujajua, pastors they are working out of the purpose. Mimi ni baba wa wachungaji na nashangaa kwa nini Mungu amenipa wachungaji. Yaani mimi ni mtu wa ajabu sana. Nimejikuta wachungaji wengi ndo washirika wangu. Leo nikawa namwambia mchungaji wangu msaidizi, rafiki yangu, kijana wangu, mdogo wangu Bariki, tunapoenda kaniambia, baba, sasa ninaliona lile kanisa uliokuwa unaniambia. Ananiambia, akasema nimeanza kuona wachungaji wakija wengi wanafundishwa. Nikamwambia ni wazuri kuja ila wanaga sadaka. Sasa wachungaji wao wanakula vya Mungu na wao wamekuja. Wanakuja na nini? Mikono mitupu. Hakuna kanisa gumu kama kuchunga na wachungaji. Wachungaji wote sadaka hawana. Kwanza wanakuja huko wamepigika, inabidi wewe ndio uwape sadaka. Sasa kamwambia mzee, tubadilishe maombi. Wawe kila mchungaji anayekuja nyuma yake awepo mshirika bilionea. Tukishamwombea mchungaji akafunguka akawa na upako, sadaka za yule bilionea zitolewe sauti ya shangwe, yeye atakutanaga na wengine. Wewe hapa mama, tuko kwenye mpango wa yule wa Ulaya yule. Tuombe. Kwa mfano nikwambie ukweli, nitakuombea, sitaenda kumwombea mimi yule, nitakuombea yule mtu wa mawasiliano. Sawa? Aya, Yesu akusaidie. Akilala mteja aliyefika pale akilala, hakuna kusinzia mpaka umelipa. Niliwahi omba hilo ombi mimi, niliwahi kunikuta nikaomba, niliwahi kumwombea Mheshimiwa Jaji Mkamba kwamba akilala nione mimi, akiamka nione mimi. Baba, hela zilikuwa zinaitwa kwangu, wewe muulize Bariki. Sasa sina mtu wa kunipa hela ya kula, na wewe ndio umejitokeza, umekuwa mshirika wangu, nifanyeje? Eti wewe hapo unafanyaje? Ukishagundua Farao ndo huyu. Ukishagundua nimeshapewa nafasi ya kuandaa karamu, Hamani aje kwenye karamu, unapika cha kawaida? Unabidi upike, weke na madoido na biriani na giligirini, vyote unaweka hapo. Alafu akija unamwambia mfalme, leo siongei, naandaa nyingine ya kesho. Hapo nimeshaandaa na kisu cha kumchinja ama ni kwa akili. Usikurupuke. Bwana asifiwe.
Mwambie jirani yako usitumike nje ya kusudi. Ombi la pili niloliomba 2016, hili nadhani watu wengi sijajua kama wachungaji wenzangu na ninyi mnaliombaga. Naomba nisome. Macho ya rohoni yaone uzuri wa kusudi la Bwana wangu. Uliwahi omba hilo? Nilimwambia Mungu hivi, macho yangu ya rohoni yalione vizuri na uzuri wa kusudi ulilo nipa. Hiyo ndo tofauti yangu na wachungaji wengine. When I kneel down like this calling to God, I say, Jesus, open my eyes to see the purpose you have given me properly. Nionyeshe kusudi ulilonipa vizuri. Kile kitendo cha macho ya rohoni yakiliona kusudi la Bwana kwako vizuri. Nimesemaje? Nimesemaje? Vizuri. Na yakaona uzuri wake, hata kama jaribu ni kubwa kiwango gani, utalivumilia. Ndio shida ya watu wengi kushindwa kwenye majaribu kwa sababu hawalijui kusudi, hawajawahi kuliona. Siku ukionyeshwa mume anayetakiwa kukuoa, huwezi tokea mbele yake hujachana nywele, mpaka akikuoa ndo utaacha. Hakuna aliyewahi kuona uzuri wa kusudi hili la enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi akalala. Huwezi sinzia. Nimepata neema ya kukutana na wazee. Mzee Klora, niliwahi kuwasimulia habari ya Klora mimi hapa. Nadhani ni wangapi mlikuwepo wakati nasimulia habari za Klora? Mlikuwepo? Mzee ambaye ni baba yetu wa imani ambaye ameibeba Tanzania kwa kiwango kikubwa, alipoliona kusudi hakuwaza ale nini, anywe nini. Aliwaza kuhakikisha kila Mtanzania wa kipindi chake amemsikia Yesu aokoaye. Kama mungejua huku kumebeba kitu gani. Leo anamwambia mke wangu tuuze nyumba moja, tununue vyombo vikubwa vya muziki, angalau niruhusu wachungaji vijana hao ambao wamekaa kanisani wafunge, waende wasimame, wawaambie watu Yesu anawapenda. Nimefuatilia vya kutosha, nimegundua watu wanahubiri kusudi la baba yetu vibaya. Na wanangu niwaombe, msije kwenda kuhubiri hivyo. Nawaombeni tu. Nawaomba kama mzazi wa kiroho, kama mdogo wenu wengine, kama mtoto wenu wengine mmenizaa. Acheni kulihubiri kusudi la baba yetu vibaya. Hakuna kitu inaniuma kama hiyo. Amba Bible yako. Hii Biblia mnaiita habari njema za nani? Za Yesu. Ndio kazi ya hii Biblia. Kutishana na kuogopeshana tunatoa wapi? Habari njema ni taarifa inayomwambia mdhambi kwamba Yesu hana mpango wa kukuchoma. Ana mpango urithi uzima. Lakini nenda kwenye mikutano. Nenda kwenye mikutano. Kila aliyeshika mic ni malaya, mtachoma moto. Wezi hamtaenda mbinguni. Jumapili moja niliwahi kuambia Wadhambi wote wataenda wapi? Isipokuwa tabia yao ya dhambi ndo haitafanyaje? Nyote mliokaa mbele yangu hapa, nani hajawahi kutenda dhambi anyoshe mkono? Sasa walioko baa sasa hivi, unajua ni nduguzo, sema bado hawajabadilika. Tunawezaje kuwahubiri habari njema kwa kuwaogopesha? Kwa nini tusitafute njia nyingine mpya ya kuwafanya watu wapende habari za Yesu? Kuna shida gani katika ndimi zetu? Tunawezaje kuandika habari za kueleza habari za mtu mwenye upendo kana kwamba ni dikteta? Mungu wetu ni upendo, na katika yeye upendo wote unakaa. Hivi tunavyompeleka kwa watu tukiwaogopesha kana kwamba yeye hawapendi. Hivi angekuwa wapendi angewapa mvua? Angewapa jua? Kweli Biblia inasema neno gumu, inasema yeye ni Mungu wa watu wote, huwanyeshea wadhambi mvua na wenye haki, naye hafurahii kifo cha mtu mwovu. Anatamani wote wafikirie toba. Sasa kusudi la baba yetu mnalihubiri vibaya. Hebu na waombeni Sauti ya Shangwe, wachungaji na wainjilisti na wote mnaoshika huduma Jumapili. If you hug this lady, it is nothing. You hug, simama binti yangu. Kwani kumhagi binti yako kumwambia wow, umependeza binti yangu, kuna dhambi gani? Kuna shida gani? Mpaka mmeweka mipaka, yani mumemfanya Yesu awe dikteta. Hakuna anayetamani kuzisikia habari za wokovu, kwa sababu sasa wokovu si wokovu, ni karaha. Yani tumefika sehemu, nadhani kwa sababu nimekaa shuleni kwa Roho Mtakatifu muda mrefu.